Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kushuhudia hii leo kutokea katika mkoa wa Dar es Salaam katika uwanja wa KMC Complex uliopo Mwenge, ni mchezo ambao umeikutanisha miamba ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya miamba ya soka kutokea katika mkoa wa Singida. Hapa tukienda kuongelea Singida Black Star. Mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Bao la Yanga moja limefungwa na Clement Mzize, huku bao jingine likifungwa na mwana mfalme Prince Mpumelelo Dube. Lakini kwa upande wa bao la Singida Black Stars limeweza kufungwa na mchezaji Jonathan Sowah. Kwa hiyo kwa upande mwingine klabu ya soka Yanga Sports Club wameweza kuondoka na alama 3 mbele ya mchezo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Singida Black Stars. Sasa katika mchezo huu kuna tukio tata ambalo limeweza kujitokeza, ambapo tukio hili ni kuhusiana na kikosi cha kwanza cha wachezaji wa Singida Black Stars ambacho kimeweza kuanza dhidi ya Yanga Sports Club. Ukiangalia Singida Black Stars katika mechi ya mzunguko wa 19 walitoka kucheza dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao ulimalizika kwa Singida Black Stars kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Lakini katika mchezo wa Yanga ukiangalia kikosi ambacho kiliweza kuanza katika mchezo dhidi ya JKT Tanzania kina mabadiliko na ni wachezaji 6 pekee tu ambao wameweza kufanikiwa kucheza mchezo wote huu. Weka sabu, weka wale wachezaji wengine ambao wameweza kuanza, lakini wachezaji 6 tu pekee ambao wameweza kupata nafasi ya kuanza leo katika mchezo dhidi ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo tukio hili limeweza kuvuta ni kuvute, wengine wakiona kwamba Singida Black Stars wamechukulia Yanga poa, wengine wakienda mbali zaidi na kudai kwamba kuna upangaji wa matokeo katika mchezo huu, kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine Singida Black Stars na Yanga Sports Club wamekuwa wakisaidiana mara kwa mara, ukiangalia wachezaji wanauziana, kwa hiyo imeonekana kama kuna issue ya upangaji wa matokeo katika mchezo huu. Sasa kwa upande mwingine, kupitia Ahmed Ali, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba, kuna neno ameweza kufunguka leo, ambapo kupitia mitandao yake ya kijamii Ahmed Ali mara baada ya mchezo kumalizika amesemaje? Amesema hivi: mechi ya honeymoon, bibi kafurahi na bwana harusi. Hapo akimaanisha kwamba siku ya leo ilikuwa ni mechi ya honeymoon, kwa hiyo bibi kafurahi na bwana harusi. Kumbukwe tumetoka kumshuhudia Stephane Aziz Ki akifunga ndoa hapo siku ya jana. Kwa hiyo hapo Ahmed Ali ameweza kwenda mbali na kusema kwamba ilikuwa ni mechi ya honeymoon. Sasa tuachane na hilo ambalo kalisema Ahmed Ali, kwa sababu ukiangalia inaonekana kwamba ni watu wawili ambao wanajuana siku ya leo wamekutana uwanjani. Turudi kile ambacho amekisema Ally Kamwe, kisha tutakuja kujuza kile amekisema kocha wa kikosi cha timu ya soka ya Singida Black Stars kuhusiana na rotation ya kikosi ambayo amekifanya, alafu tutakwambia je, ni adhabu gani ambayo inaweza kwenda kuikuta timu ya soka ya Singida Black Stars kwa kuweza kubadilisha wachezaji wengi katika mchezo huu mkubwa dhidi ya Yanga Sports Club. Sasa kupitia Ally Kamwe aliweza kuposti ujumbe unaosema hivi kupitia mitandao yake ya kijamii. Tunanukuu kile ambacho Ally Kamwe amekisema. Anasema hivi: Makolo, msipoteze nguvu zenu bure. Hayo maelekezo ya kikosi mnachokitaka kwa Singida mtawapa, wapange siku mkicheza nao. Hapa Ally Kamwe anamaanisha kwamba ndiyo kweli leo Singida wamepanga kikosi tofauti na kile ambacho watu wengi walitarajia kukiona. Sasa ukiangalia kwa upande mwingine, Ally Kamwe anaambia kwamba ikifika mechi ya Simba na Singida basi ndio wapangie kwa kikosi ambacho wao wanataka kukiona uwanjani. Anyway, turudi kwa kile ambacho mashabiki wameweza kumjibu Ally Kamwe kwa hiki ambacho wameweza kukisema. Huyu anaitwa Julius amesema hivi: aibu kwa soka letu, kwa nini ni kwa Yanga tu? Yaani toka ligi imeanza leo wameona wapangue kikosi kizima kisa eti mlikuwa harusi. Huyu anaitwa Dons Kenela anasema hivi: yani hata aibu ana, mnatuharibia ladha ya mpira wetu, mwisho tutakuwa hatuangalii hata huo mpira, muangalie wewe Hersi na GSM. Lakini kwa upande mwingine, huu ni baadhi ya comment ambazo mashabiki wengi wameweza kuzicomment. Lakini huyu anaitwa Siraji Loka anasema wamejifanya kama wanacheza mpira wenye ushindani, kama Singida wangecheza kama waliocheza na Simba mpaka wakaidiwa milioni 100, hao nyuma mwiko wangefungwa mapema sana. Lakini huyu anaitwa Star Manzola anasema hivi, kwani wewe ndio uliuliza kuandika muda mrefu uliandika mada refu za malalamiko kuhusu mechi za Simba. Sasa leo kiko wapi tena? Ujue kuna vitu hasa unatakiwa ukae kimya. Huyu akimjibu Ally Kamwe. Lakini huyu anaitwa Alfred Chek anasema hivi, kujistukia ni hatari sana, mpaka tu ajua kuwa mlionga matokeo. Swali ni kwa nini kocha aliamua kubeti kwa kubadili kikosi first half? Match fixing sio mpaka mtu apigwe sita, ila mazingira ndiyo fixing yenyewe. Yaani unatumia vijembe vingi leo kuficha ujinga huo, lakini big brains tumeshajua behind your plans. Ni aibu kuwa na sio afya kwa soka letu. Hizi ni baadhi ya comment ambazo mashabiki wameweza kumtupia Ally Kamwe kutokana na kile kitendo cha kusema kwamba basi kwa upande mwingine Simba kutana na Singida Black Stars, basi wataje kikosi ambacho wanakitaka. Sasa turudi kwa kile ambacho ameweza kukisema siku ya leo mzee wa Jambia. Sote tunafahamu mzee wa Jambia ni miongoni mwa wachambuzi nguli kabisa wa soka nchini Tanzania. Mzee wa Jambia anasemaje? Singida Black Stars sio tu wamebadilishia Yanga wachezaji sita kutoka kikosi ambacho kilishinda moja dhidi ya JKT Tanzania, lakini wameamua kiungo wakati Morris Chuku ndo awe center beki, wakati center beki halisi Trabitra yupo benchi. Tuendelee kuangalia sinema zetu, wako mtiifu. Huyo ni mzee wa Jambia akijaribu kuzungumzia naye pia. Tunafahamu wote Singida Black Stars wamekuwa kumtumia Anton Trabitra kama eneo la beki wa katikati, lakini siku ya leo Morris Chuku mchezaji ambaye anahudumu eneo la kiungo ndio ambaye amepewa eneo la kucheza. Sasa mara baada ya hili kujili, tunaona kocha wa kikosi cha timu ya soka ya Singida Black Stars naye pia mara baada ya mchezo kumalizika, David Ouma ameweza kuzungumzia kwa nini aliweza kubadilisha kikosi hiki. David Ouma anasemaje? Anasema hivi: nimefurahishwa na mtazamo attitude wa wachezaji wangu leo, hata kama hatujapata matokeo, ila vijana wangu wamefuata maelekezo na kucheza vizuri kipindi cha kwanza. Tulikuwa na mpango wa kumiliki mchezo, ndio maana nimeanzisha kile kikosi. Bado tuna mechi 10 za ligi na malengo yetu yako vizuri. Huyo ni David Ouma akimaanisha kwamba siku ya leo ameanzisha kile kikosi ili kwenda kusoma mchezo. Kwa hiyo bado anaamini wapo ndani ya malengo. Sasa turudi kile ambacho ameweza kukisema Jemedari Saidi kuhusiana na rotation kubwa ambayo klabu ya soka ya Singida Black Stars wameweza kuifanya kuelekea katika mchezo wao dhidi ya kikosi cha timu ya soka Yanga. Kwa hiyo kuna athari kubwa ambayo itakwenda kutokea kupitia bodi ya ligi kuu Tanzania bara kama wakienda kukaa na kuchunguza kwa nini Singida wabadilishe kikosi. Jemedari anasemaje? Anasema hivi: mwaka 2009 Mick McCarthy alikuwa kocha wa klabu ya Wolverhampton Wanderers ya England. Tarehe 15 Disemba 2009 aliingia kwenye mgogoro na FA ya England baada ya kupanga kikosi ambacho kilionekana dhaifu dhidi ya Manchester United. McCarthy alibadilisha wachezaji 10 kutoka kikosi ambacho kilitoka kuifunga Tottenham Hotspur, hivyo kuilipekea Manchester United kupata ushindi wa mabao 3-0 uwanjani Old Trafford. Mabadiliko haya makubwa yalionekana kama kujisalimisha kwa Manchester United. Mashabiki wa Wolves walichukia sana wakihisi timu yao haikujaribu kushindana ipasavyo. Timu zingine za ligi zilalamika zikahoji kuwa McCarthy alihatarisha uadilifu wa mashindano kwa kuepuka kutumia wachezaji wake bora. Hatua FA Premier League walizichunguza hatua FA na Premier League walichunguza suala hilo. Wolves walitozwa faini ya pound za Kiingereza 25,000, euro 25,000 ambazo ni sawasawa na milioni 81 kwa fedha za Kitanzania kwa kuchagua kikosi kisicho na ushindani wa kutosha. Mechi iliyofuata Wolves walirejesha kikosi chao na ushindani ikishinda bao 2 kwa dhidi ya Burnley Disemba 20 mwaka 2009. My take, leo walichokifanya Singida Black Stars kubadilisha wachezaji 6 kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania kutoka wale walioshinda 1-0 dhidi ya JKT Tanzania kinazua maswali makubwa, hasa baada ya Yanga kushinda 2-0 kipindi cha kwanza, ndipo kipindi cha pili wakaamua kuweka wachezaji wenye ushindani mkubwa na kufanikiwa kurejesha bao moja. TFF na TPLB nadhani wana jambo la kufanya kutafuta ukweli wa nini kilitokea haswa, kama tunaiga kwa wenzetu best practice kwenye mambo mengine tuige na kuchunguza haya yaliyoleta maswali ya uadilifu kwenye ligi. Hali hii inaonekana kuharibu ushindani kwenye ligi, kitu ambacho sio kizuri na kinaharibu ligi namba 4 barani Afrika.
Huyo ni Jemedari Saidi, mtazamo wake akiona kwamba kitendo hiki ambacho kimeweza kufanyika si cha kiungwana, kwa hiyo ni lazima TFF waingilie kati. Kwa nini Singida Black Stars waweze kubadilisha wachezaji sita? Ukiangalia ni wachezaji ambao kwa upande mwingine walitoka kufanya vizuri. Naweza kuweka mfano kwamba Wolves ya pale nchini England waisha kufanya hivyo mwaka 2009 wakaadhibiwa kwa kutozwa milioni 85 kwa fedha za Kitanzania. Bwana, nini maoni, nini mtazamo kwa hiki ambacho kimeweza kujiri? Unao nafasi nayo pia ya kwenda eneo la comment na kushare nasi maoni yako, nini kifanyike katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya Singida Black Stars.